Yangu.
Najua wewe ni mfia timu kabisa, hasa upande wa Simba, lakini pia twende kwenye hii michezo leo. Pia mtani wako wanacheza pale Dodoma, kitovu cha nchi kabisa. Nini unakiona? Kwa sababu umesema Simba bado unaipa asilimia 30 tu, ingawaje bado baadhi ya mashabiki wanaona kwamba ndo gari lishawaka na mwaka huu tutanyanyua kwapa, kwa maana msimu huu, na jirani yako pia anacheza siku ya leo. Nini unakiona?
Mimi namwombea tu afungwe. Maana mimi nimwombee nini? Mimi namwombea apigwe tu. Tena apigwe tu za kutosha.
Sijategemea kuongea hivyo. Baada ya kuzungumza una asilimia 30, nikategemea utasema mwenzio yuko vizuri.
Unajua mwenzio apigwe tu, lakini nitaongea ule ukweli mwandishi kwamba leo Yanga timu hawana mwandishi, yani tukiri hilo
Ehe, kwenye ukweli tunautaka zaidi hapo. Uongozi wanao, timu hawana.
basi.
Tuweke hapo kwamba uongozi wanao ila timu hawana.
Exact, yani ndio nilikuwa nataka niseme, ngoza hatuna, iko vice versa.
Simba timu wanayo, uongozi. Okay, sawa, hapo nimekuelewa, nimekuelewa vizuri sana.
Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo sisi kama Simba jamani, sasa hivi tukae tujitafakari na tusikubali hayo maovu. Yani kama imekuwa too much tunasema eh? Kuna wakati sasa wajitathmini eh?
Ndio.
Kwamba kuna watu karibu milioni 40 wanaipenda Simba Tanzania hii eh? Leo mwenyekiti unafanya vitu vya ajabu kwenye mkutano eh?
Kabisa kabisa.
Wewe klabu ya tano katika Afrika ni aibu
Haifanani kwa timu kama Simba.
bana. Timu kubwa kama hii ina brand kubwa eh? Alafu unatutoroka eh? Unafanya uhuni wako, unazima taa eh? Hiyo hatutokubali.
Tuweke nukta hapo.
Asante.
Shukrani.
Wawe upande wa wanachama, wawe upande wa hiyo point ni muhimu, na Watanzania wanisikilize na imani wataniunga mkono hilo, kwamba wawekezaji wengine wawe upande wa wanachama, kwa sababu sisi wanachama hatuchangii chochote kwenye klabu ya Simba. Wengine hata kadi hawalipii. Nilishuhudia mwenyewe kwenye mkutano, wengine siku hiyo ndio wanalipa kadi. Kwa hiyo sisi kwa ujumla tuwe wa kweli kwamba hatuna mchango wowote wanachama katika klabu ya Simba. Kwa hiyo hao wawekezaji wawili waje upande wa wanachama, wapewe asilimia 30 ya hisa, sisi wanachama tubakiwe na 21, na hizo 21 pia wagawiwe wanachama wengine, lakini wasitake kuna mkakati wa kumwondoa Mo. Hiyo hatutokubali, hiyo hatutokubali. Mo abaki pale pale na awe na asilimia zile zile 49 ambazo yeye anazitendea haki. Na sababu ya kusema hivyo, kuna wakati Mo alisema kwamba mimi nimetoa bilioni 87. Hamna kiongozi wa Simba aliyejitokeza na kusema kwamba kupinga kwamba Mo hatoi hela. Kwa hiyo Mo anacheza pati yake, hao wawili wasiende upande wake, waje upande wetu sisi wanachama ambao hatuchangii. Alafu mtu anakaa anataka awe mwenyekiti wa bodi wakati wewe huna mchango hata wa senti 5. Wewe huna mchango hata wa senti 5 katika klabu ya Simba, unataka uwe juu ya bosi. Hiyo kitu hatutokubali, hiyo kitu haiwezekani. Hatuwezi kumpoteza mwekezaji wetu kwa ajili ya interest zenu binafsi. Kwa hiyo naomba ilifikie sana Singano.
Shukrani.
Asante sana. Asante.